Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi. Wa fil hadithi bisharatun, kuna bishara katika hadithi azima. Katika hiyo hadithi tuliyoisoma hapo kuna bishara kubwa lihadhihi al-ummati al-muhammadiyya, kwa huu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi anna al-islama fi uluwi sharafin wa ahluhu kadhalik. Hadithi hiyo inatuambia Uislamu kwenye dunia hii uko katika sharafu ya juu kabisa, na wale wanaouenzi Uislamu, wanaouendeleza, wanakuwa wana sharafu vile vile. Lazima walipo Waislamu wawe juu, wanatisha, wanaogopewa, lazima wawe juu na hawezi kukaliwa juu na kitu kingine. Ila ankaruba saa, mpaka kitakaribia kiyama. Maana kikija kiyama hicho chenyewe watakuwa washamalizika watu wa haki katika ardhi hii, hakuna mtu tena anayesema la ilaha illallah. Hapo ndo yatatokea hayo yatakayotokea, lakini maadamu Waislamu wapo, mambo yatakuwa yanaelekea upande wao. Kwa hiyo Allah kamaanisha kwamba katika ardhi hii wako viumbe wake wanamkubali, na wanaomkubali yeye huwa yuko pamoja nao. Walladhina kadhabu biayatina, lakini kinyume chake wale watu ambao aya zetu wanazikadhibisha, hao waliosifiwa hapo juu ni watu ambao wanaziamini aya na wanazifanyia kazi, lakini kinyume chake walladhina kadhabu biayatina, watu wanaozikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, nitawabururia kidogo kidogo kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui kwamba wamemeza ndoana na mshipi unaachiliwa, wanaenda lakini wameshameza ndoana. Sanastadrijuhum, nitawabururia min haythu la ya'lamun, kwa namna ambayo wao wenyewe hawajui. Mtu anajiona ana nguvu, anatumia nguvu zake, anajilinda kwenye mamlaka yake, akajiona yuko juu na hawezi kuondolewa. Hiyo ni istidraji, Allah huwa anawabururia. Walladhina kadhabu bilqur'ani, watu wote ambao wanaikadhibisha Qur'ani, hawaiamini, hawaipendi, hawaitumii, min ahli Makkati wa ghairihim, wawe ni watu wa Maka na mahala pengine duniani. Allah anasema watu ambao Qur'ani imewafikia wakaikataa, sanastadrijuhum bimaana sanaakhudhuhum qalilan wanudinihim min alhalaki, ninawashika kidogo kidogo taratibu, ninawaelekeza kwenye kuangamia. Yani mtu unamlingania muabudu Mola wake aliyemuumba, kwa sababu kwake atarudi. Yeye haamini hivyo, anakuona wewe ndo mbaya, mkorofi, anataka akutokomeze wewe. Anaweza akafanikiwa sometimes akawateketeza Waislamu, lakini hawamalizi wote. Ataua 10, 15, 100, milioni 1, lakini wengine watazaliwa watakuja kuutunza Uislamu. Na yule ambaye anatumia nguvu zake, wakati wake, akili yake kudili na Waislamu na Uislamu, muda wake nao unasomeka, dakika zake 100, 99, 98, 97, 96, zikifika 0 anaondoka. Lakini akiondoka yeye kaondoka vibaya. Kwa hiyo istidraj ni kule kwamba kujiona ana nguvu, anatumia, anajilinda, kumbe anaenda katika maangamio. Akifa anakufa ni mtu wa shari, anaenda zake motoni. Na Allah humpururia tu, analinda anachokilinda, heshima yake, mali yake, madaraka yake kwa njia batil. Allah anampururia tu, dakika zake za kukaa hapa duniani zinasomeka, ikifika 0 seconds kaondoka. Akiondoka kaondoka vibaya. Kwa hiyo kweli kaenjoy, kaua wengi, roho yake iradhi, lakini na yeye mwisho wa siku anakufa, anaenda huko huko alikowatanguliza wenziwe. Kwa hiyo Allah akampururia, akampa muda, kamsubiria.
Muda wake ukiisha na yeye anaondoka, lakini anaondoka vibaya. Hiyo ndo maana yake. Walladhina kadhabu biayatina, na watu wote ambao wanazikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Bimaana walladhina kadhabu bilqur'ani, na wale ambao wanaikadhibisha Qur'ani, min ahli makkati wa ghairihim, wawe ni watu wa Maka na wako wengineo kusiko kuwa Maka, sanakhudhuhum qalilan wa nudnihim min alhalaki, na washika taratibu kidogo kidogo. Watu wa mjini wanasema mdogo mdogo. Wanudnihim min alhalaki, ninawasogeza taratibu kwenye kuangamia kwao. Min haithu la yashurun, kwa namna ambayo wenyewe huwa hawajui kuwa wanaangamia. Wao wanajiona ndo watapatia, na hujiona kama wana muda wa kutosha wa kukaa duniani, kumbe muda unawakimbia na ukisha na wao wanaondoka. Qala al-Baydawi, kasema mwanawachuoni Baidawi, wadhalika, suala hilo analolizungumza hapa Allah la kuwapururia kidogo kidogo, bi an tatawatara alaihim ni'ama, Allah huwa anawaongezea neema, katoka neema hii kapata neema hii, anajikusanyia tu, anajikusanyia tu, kila akidhulumu yeye kwake ndo huona ushindi, lakini kupata kwake katika njia ya dhuluma sio kwamba kuna yoyote aliyemkomoa. Hata hawa aliowadhulumu hajawakomoa bado. Yeye aliyetenda vitendo vya kudhulumu wengine ndo kajikomoa mwenyewe, kaua, kanyang'anya, katukana, katesa, kafanya, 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 hujiona yeye ana gain. Ndo istidraji hiyo Allah anapompururia. Kuna watu wanyonge wa Mungu, kanyang'anya mali zao, kachukua, anaona lo, nimeongeza katika mtaji wangu, umiliki wangu umepanuka. Kuna hichi nacho kadhulumu, kapinda, kapata yeye, anajiona kapata. Kumbe yote haya anayoyafanya anajitengenezea mwenyewe mazingira hatarishi. Muda ukiisha wa kukaa hapa, ndo anaona matatizo aliyojitayarishia. Lakini alipokuwa anafanya, anayafanya min haithu la yashurun, kwa namna ambayo yeye mwenyewe hajui kuwa anajitia kwenye matatizo. Lakini muda ukiisha, roho pale inachukuliwa, ndo anapata kujua kwa uhakika nini alichokitayarisha na alichokabiliana nacho. Fayadhunnu annaha lutfun min Allahi ta'ala, ile kuwa kapiga kanyang'anya akapata yeye uchumi, huwa anadhania ule ni upole, upendo kutoka kwa Allah. Allah kampendelea yeye, kampa. Sema Mungu mwenyewe anajua, ndio maana kanipa. Kakupa Sawa, leo kakupa, lakini kuna siku atakuja kukuuliza hicho alichokupa. Uwe tayari tunakwenda kujibu maswala. Wanafanya wanayoyafanya wenyewe wakaona wamepata, na huwa wanajihalalishia kwa kusema Allah ndiye aliyewaruzuku, kawawezesha, na Allah huwa kawapururia, wanafanya wanayofanya, yeye yuko katika kuweka rekodi. Fayazdadu batara, kafanya halafu akajiona yuko salama, anazidisha batara, yale maovu anayaendeleza. Wanhimakan, anazidi jeuri, kwa sababu kafanya na hakuna lolote lililokuwa. Anasema katika maeneo haya hakuna wa kunishtaki mimi, kweli leo hayupo, lakini siku muda ukiisha anaondoka duniani, haya yote yatajitokeza, atayaelewa. Ndo hapo utaposikia mtu anaomba angalau apewe dakika kidogo aje ajirekebishe. Hata idha jaa ahadahumul mautu, wanafanya uovu wao katika maisha ya dunia hii mpaka mmoja wao yakimfika mauti, qala rabbi irji'uni, pale wakati anakufa huwa anamjua Mungu wa kweli, husema Mola wangu nirejeshe, nirejeshe kidogo tu.
La'alli a'malu salihan fima taraktu, ukinipa muda kidogo tu wa kubaki duniani huenda nikafanya yale mema niliyoyawacha. Kumbe anajua kuna majukumu mengi ya wajibu kwake kaacha. Nigaie muda kidogo, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niyafanye mema katika yale niliyoyawacha. Kalla, anaambiwa hicho kitu hakiwezi kufanyika. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale huwa ni maneno tu marehemu anapokufa huwa anayasema. Husema maneno mazuri wakati ule, humjua Mola wake sawa sawa wakati ule, anaomba muda nyongeza apate kujirekebisha katika yale aliyoyaharibu. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale yatakuwa ni maneno tu pale mtu anayasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kinachowakabili mbele yao ni kukaa barzakhi, maisha ya kaburini, wasubiri siku ya kufufuliwa. Huko tena ndo kuna majumuisho, hisabu, tathmini, malipo, na halafu mtu anaenda mahala anapostahili kwa kile alichokitayarisha mwenyewe katika dunia hii. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni Baidawi amesema, dhalika bi an tatawatara alaihim an-ni'am, Allah anawapururia kama alivyosema kwa kule kuwazidishia neema. Kapata mashamba, majumba, pesa taslimu na vitu vingine, cheo kapata mwenyewe, anajiona Mungu kanipa, lakini Allah anamzihaki kama yeye anavyofanya dhihaka. Fayadhunnuna annaha lutfun min Allahi ta'ala bihim, wenyewe huwa wanadhani ile ni huruma na upole wa Allah kwao, kawapenda kawapa. Fayazdadu batara, kila wakipewa neema japo kwa njia za dhulma, wao wanazidisha batara katika ardhi, wanhimaka na jeuri. Fil ghayyi, wanazidi kukaa katika upotevu, hawasimamii dini, wanasimamia vingine vinavyopingana na dini. Hawawapendi watu wa dini, wanawapenda wengine wanaopingana na watu wa dini. Hata tahuka alaihim kalimat aladhab, mpaka litakapowathibitikia tamko la adhabu. Walijiona mwanzo wamependwa kwa yale waliopewa, lakini siku wakaja kuhukumiwa pale ndo wanatanabahi, lakini hawana tena namna ya kujirekebisha. Na Allah anasema wa umli lahum, mimi huwa ninawapa muda, nawapururia taratibu. Inna wa umli lahum, yani wa umhilhum, ninawapururia. Thumma akhudhuhum akhdha azizi muqtadir, alafu muda ukifika ninawashika kwa nguvu za yule mwenye uwezo. Kama fil hadithi sharif, kama ilivyokuja katika hadithi sharif, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yumli lidhalimi, Allah huwa anamkunjulia, anampururia mtu mwenye kudhulumu. Si kama Allah haoni kuwa kuna dhulma inafanyika, anaona, na si kwamba hana uwezo wa kuizuia kwa nguvu yake, ana uwezo, lakini hawa watu ni watahiniwa, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Kwa hiyo anawatazama tu, anawapururia tu. Inna Allaha la yumli lidhalimi, Allah huwa anampururia dhalimu, hata idha akhadhahu lam yuflitu, siku akitia mkononi haponyoki. Hana wakili wa serikali wala wa kujitegemea, haponyoki, na kesi yake imenyoka kwa sababu kidhibiti kiko ubaoni, ushahidi, upelelezi umekamilika. Akamalizia Allah kwa kusema inna kaidi matinun. Alkaidi ni vile vitimbi wanavyofanya watu wa dhulma, lakini yeye Allah hafanyi dhulma. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kaidi ni kitu kibaya, lakini Allah yeye anapotumia hilo neno halitumii kwa ubaya. Wao ndo wamefanya ubaya, sasa yeye Allah ule ubaya wao anajua kuutreat kwa njia ya uadilifu. Yeye akaja akafanya, anafanya adlun, uadilifu. Inna kaidi matin, njama zangu mimi za kumtia mtu hatiani ziko imara. Nikimtia hatiani hana mtetezi, hana wakili, hatoki. Yani maana yake inna akhdhi wa iqabi, mshiko wangu nikimshika mimi mtu mwenye hatia, na adhabu yangu nitakapoamua kumwadhibu mwenye makosa, qawiyun shadid, adhabu yangu ni kubwa, ina nguvu. Wa innama sammahu kaidan, adhabu yake Allah ameita kaid, kitimbi, njama. Lianna dhahiruhu ihsanun, kwa sababu dhahiri yake ya macho nje, wale aliyowafanyia kaidi wao waliona wamefanyiwa ihsani. Si unajua mitego wanavyotegwa watu, kategewa mtego, kaingia kwenye 18, kakamatwa na ushahidi. Sasa Allah naye hukuwekea mitego, ukaingia mwenyewe kwa ukamilifu. Mitego aliyokutegea wewe uliona kakufanyia wema, ihsani. Dhahiri ya mambo yake aliyokuachia ufanye duniani uliona kakufanyia ihsani. Wa batinuhu khudhlan, lakini kwa undani ukiangalia alikuwa anakudhalilisha. Kisha kwambia usidhulumu, we unadhulumu, alafu ukajiona uko safe baada ya kudhulumu. Sasa kama si mtego kitu gani? Ina maana yule aliyekwambia usidhulumu ukadhulumu hajakufanya kitu, unafikiria ndo kesha kuruhusu? Kalipenda hilo? Wapi, hajalipenda. Kosa linabaki kuwa ni kosa tu, hata kama limefanywa na mtukufu, na haki inabaki kuwa ni haki hata kama itakuwa imeshikwa na watu radhili wadhaifu. Kwa hiyo anawaachia wenye kufanya makosa yao, ndo kuwapururia kwao. Siku akiwashika, upelelezi umekamilika, kesi inaenda mahakamani na maamuzi ya busara ya uadilifu yatatolewa kwamba wanastahiki adhabu. Alicheka alipofanya dhuluma zake, atakuja kulia atakapohukumiwa. Awalam yatafakaru, hivi hawa watu hawatumii akili zao, hawafikiri? Ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao wanayepelekeshana naye hana wazimu, huyu ni mtu mwenye akili yake timamu. Hawafikiri na kuzingatia hoja katika maneno yake, uwasilishaji wake, usimamiaji wake wa kile anachokiamini. Hawazingatii kwa akili zao, wakapata jawabu ya kujiridhisha kwamba huyu jamaa hana wazimu, anayoyasema ni yenye maslahi kwetu. Yani maana yake, awalam yatafakkar haulai almukadhibun, hawa wanaokanusha tu kila kitu, tuseme hawatumii akili zao, hawazingatii biayati llahi. Awalam yatafakkar haulai almukadhibuna biayati llahi, hivi hawazingatii hawa wanaokadhibisha aya za Allah. Fayalamu, wakapata kujua baada ya kuzingatia, annahu laisa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam jununun. Wazingatie vizuri wanachosikia na wanachokiona, wakapata kujua kwamba huyu Muhammad hana wazimu, ni mtu mwenye akili yake na ana hoja kwenye anachokisimamia. Bal huwa rasulullahi haqqan arsalahu Allahu lihidayatihim. Kama wangekuwa na akili wakazingatia, wangejua huyu ni mtume wa Allah kweli na ametumwa kuja kutuongoza kwenye mafanikio yetu wenyewe. Lakini leo mtu haoni. Siku ya Kiyama akija kuulizwa, alam yaatikum nadhirun, mbona mmekuja motoni kwa wingi nyie, haja kujieni huko duniani muonyaji? Kule wallahi watanyosha maelezo waseme ukweli. Qalu bala, watasema kweli, muonyaji alikuja bwana, yote haya katuambia. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, kwa jeuri zetu tukasema Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi Waislamu mko katika upotevu tu mkubwa. Hakuna chochote cha kweli katika mnayoamini na mnayoyasimamia, nyinyi mmepotea tu.
Kwa hiyo aliyeshika haki hapa ndo huonekana akapotea, mtu wa batili hapa ndo anayesifiwa akaonekana ana akili. Fulani mjinga sana, mpumbavu, kapewa nafasi nzuri, mpaka leo anakaa kwenye kibanda kile cha chumba kimoja. Mwenzake kakaa kazini miaka miwili tu ana magorofa 8, ana gari 30, ana hivi. Yaani jizi ndo linaonekana lina akili. Vipimo vyetu sisi hapa. Kwa hiyo hata huyo aliyetumwa mtume wa Mungu, watu wamemtupia wazimu, wamemwambia mwenda wazimu. Allah anaambia hivi, nyinyi mna akili timamu? Kama wanatumia akili zao sawa sawa, wakazichanganua hoja na dalili wanazopewa, wangejua kwamba ma bisahibihim min jinna, huyu mwenzao kwa yale anayowahubiria hana wazimu, yuko sawa. Wa hadha nafyun lima nasabahu lahu almushrikuna min aljununi fi qawlihim ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Aya hii inalikataa lile walilomsingizia Makureshi ndugu yao Muhammad waliposema ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, ewe uliyepewa Qur'ani, wanamaanisha Muhammad, innaka la majnun, wewe mwenda wazimu. Anambia huyu mwenzenu hana wazimu, nyinyi ndo akili zenu hazisomi, hamko sawa, lakini huyu mwenzenu hana wazimu, tumieni akili zenu vizuri. In huwa illa nadhirun mubinun, huyu hakuwa isipokuwa ni muonyaji wa wazi, anakuonyeni nyinyi na mwendo mbaya mnaoenda nao, matokeo yake hayatokuwa mazuri, jirekebisheni. Wanaambiwa wajirekebishe wapate matokeo mazuri, wao ndo wanamwita yule anayewaambia wajirekebishe mwenda wazimu. Na Allah kawaambia wao kumbe hawatumii akili zao vizuri. Wangetumia akili zao vizuri, wangejua huyu mwenzao sio mwenda wazimu, anaongea kwa hoja.